Wili lililobuniwa na Rais William Ruto mapema mwezi huu limeapishwa mapema leo katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi. Kamati hiyo ilibuniwa kukabiliana na changamoto za dhulma za kijinsia na mauaji ya wanawake yaliyoshuhudiwa humu nchini. Samira Mohamed ana uketo wa taarifa hii.
Jopo kazi lililoteuliwa kuchunguza mauaji ya kiholela ya wanawake na dhuluma za kijinsia limeapishwa.
Without fear. Without fear.
Jopo hilo lililobuniwa na Rais William Ruto litahitajika kuchunguza visa hivyo na kutoa ripoti ya mapendekezo ya kudhibiti visa hivyo.
In the recent couple of months, we have experienced very horrendous events whereby our women have been targeted, our girls have been targeted, and they have been killed.
Wanachama hao 42 wameapa kutekeleza wajibu wao ipasavyo ili kupata suluhu mwafaka.
The job in front of us is a big job. It's a daunting task that has been bestowed on us. But looking around at all of you, I know that we are equal to the task.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo maalum aliyekuwa naibu jaji mkuu Nancy Barasa, aliahidi kushirikiana na walioteuliwa kufanya utafiti na kutoa maelezo mwafaka katika kipindi cha miezi 3.
This is a task that calls for our collective action as a country. And with the background that we have, I am sure that we are going to do the best that we can and fulfill our mandate.
Takriban wanawake 170 wameripotiwa kuuliwa katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.